Na wabunge wote kwa ujumla. Mimi nikizungumzia
Order, order.
mada hizi za leo ni za manufaa kwa mwananchi, lakini tukipunguza kelele na kusikia kwamba ni nani ana mawaidha yanayofaa. Kwanza kabisa ningependa kumrekebisha ndugu yangu ambaye ametoka hapa, amesema anatoka Mombasa. Mimi kile nataka kukueleza ni kuwa hawa viongozi lazima tuzungumzie wale ambayo wana manufaa kwa wananchi. Mimi
Ona, ona, ona bwana, nini mbaya?
tafadhali Nuru, tafadhali. Asante sana. Nilikuwa nasema hivi, mimi viongozi hawa sitawapa majukumu ya jamii yao kama hawatetei jamii yao kwa ujumla. Kwa mfano Rigathi Gachagua anaponyanyaswa, mimi naona matapeli wanaojuana wababe wamekusanyika pamoja, wameamua kujisumbua wenyewe kwa wenyewe. Na mimi umesema kwa hapa kwamba Kikuyu anadhulumiwa. Nimekuuliza swali moja. Je, Kikuyu wa Soweto amedhulumika vipi wakati Gachagua anazindua chama yake?
Mimi nalipa mpaka rent.
Mimi nauliza, Kikuyu anayekaa pale Mathare, anayekaa pale Githurai 45, anayekaa pale Kariobangi alidhulumiwa vipi wakati Rigathi Gachagua ambaye mpaka anatoa silaha hazifai kuonekana mchana peupe, ama kama kuna majambazi wamemvamia kwake?
Kivipi?
Mimi nikizungumzia uzinduzi wa chama cha Rigathi Gachagua, tunasema ni chama chake. Hata usikii anasema Rigathi Gachagua anazindua chama chake.
Ni chake kivyake, kivyake, na iko kwa katiba
Wewe ni mjinga, unapigania chama cha Rigathi Gachagua, sio chama chako wewe kama mwananchi.
ya familia yake
Order, order, order.
So asante sana Bwana Spika. Kwa hivyo mimi nataka tufunguke akili wananchi, tuache kuangalia viongozi wanaozindua chama chao, tuangalie chama kinayoangalia masilahi ya mwananchi. Hiyo ndio tutasema ni chama chetu. Lakini ukiangalia pale, Rigathi Gachagua aliangalia goons wenzake, akaangalia matapeli wenzake, akaangalia vinyangarika wenzake, wakaenda wakafungiana kwa chama, kwa compound fulani, kisha wakaleta vurugu wakitaka wana Kenya wabuy the cheap propaganda of war.
na viromboto mabiromboto.
Nobody is busy for your chama whatever. Can you please?
Our nation.
It is for the first time naona walinzi wa kiongozi fulani wanafetua risasi holela holela kiovyo hovyo kwa sababu ya uzinduzi wa chama. Je, ni lazima? Kama unaona chama inahatarisha maisha ya wananchi, si uachane nayo na utafuta wale ambao wanaweza zindua chama kwa amani wakazindue. Then unataka kutubaia cheap propaganda. We are not going to buy that. I want to pause and announce something very critical. Kuna pikipiki hapa tunaambiwa kuna mtu kama umeificha